Mechi hiyo imepigwa katika uwanja wa Lugalo ambapo wafungaji kwa upande wa JKT Mlale ni Idi Kipangwile, Edward Sango na Joseph Haule. Mwenyekiti wa mashindano hayo Mursali Yusuf amesema mashindano hayo yanashirikisha timu 8 za soka, yameandaliwa na JKT na yanashirikisha timu za JKT zinazoshiriki ligi daraja la kwanza na ligi kuu Tanzania bara pamoja na timu nyingine ikiwemo Mtibwa, African Lyon pamoja na Transit Camp. Mursali amesema lengo ni kufanya marekebisho ya mwisho na kuimarisha timu zao kabla ya mashindano ya ligi kuu pamoja na ligi daraja la kwanza kuanza kutimua vumbi.
Mashindano haya ni kutuwezesha kupata maandalizi ya kwenda kujiandaa na ligi daraja ya kwanza inayotarajia kuanza mwezi ujao. Hapa kwa ujumla tulikuwa tuna timu nane. Timu nane ambazo tulitarajia kuwa nazo. Tulikuwa tumeanza kwanza, tungekuwa na timu ambayo iko ligi kuu Mtibwa.
Nafasi moja kubwa sana ya kufahamu timu zetu zikoje na timu imejiandaa kiasi gani. Furthermore ni kwamba ni kitu ambacho cha faida kwetu kabla ya kuanza kwa mashindano ya ligi daraja la kwanza na hiyo Premier League. Timu yangu mimi of course iko vizuri, ila tunaomba tu wana Kigoma leo Tanzania nzima wanisapoti, timu itafanya vizuri.
Kutoka Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.